Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Juni 3 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Heret Makweta. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameeleza mambo manne yaliyochangia kuongezeka kwa deni la serikali ya Tanzania kutoka shilingi 49.86 trilioni Aprili 2018 hadi kufikia shilingi 51.03 trilioni Aprili 2019. Dr. Mpango ametoa kauli hiyo leo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo ya mwaka 2019-2020 ya shilingi 11.9 trilioni, huku akisisitiza deni hilo liliongezeka kwa asilimia 2.35 katika kipindi cha mwaka mmoja ni himilivu. Amesema wizara hiyo inaendelea kufanya tathmini ya deni la taifa kila mwaka ili kupima uhimilivu wake. Ili kuongeza ufahamu, ubalozi wa Tanzania nchini China umeingia makubaliano na kituo cha runinga cha Hainan kutengeneza kipindi maalum kutangaza bidhaa, utamaduni na utalii vilivyopo nchini Tanzania. Uandaaji wa matangazo hayo utafanywa mwezi ujao na matangazo husika yatarushwa Novemba kwa watazamaji zaidi ya milioni 200 wa runinga hiyo watakaopata nafasi ya kuifahamu zaidi Tanzania na mema iliyonayo katika maeneo yaliyoainishwa. Mwenyekiti wa chama cha Umma Hashim Rungwe amehojiwa na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni kwa kufanya mkutano ndani bila kibali. Akizungumza baada ya kumaliza mahojiano hayo leo, Rungwe amesema baada ya kuhojiwa kwa dakika 45 kwa kufanya mkutano wa ndani bila kibali, ametakiwa kuandika maelezo ya yale aliyozungumza katika mkutano ule. Rungwe amesema baada ya mahojiano ameachiwa na hajaambiwa arudi tena kuripoti. Na katika michezo na burudani, nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta amepewa heshima ya jina lake kuitwa moja ya mitaa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema wamelazimika kumpa heshima hiyo Samatta kutokana na heshima anayoipa nchi kwenye soka.
Sasa kama dunia mmemtambua, nimeona na mimi ni vyema kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nimtambue kwa kazi aliyoifanya. Ni katika moyo ule ule wa kuwa inspire watu wafanye vizuri zaidi. Unapokuwa na watu wakifanya vizuri watambue, wanapofanya vibaya waonye na waadhibu. Kwa Samatta amefanya vizuri, nimeamua kumpatia mtaa ambao utajulikana kwa jina la Bwana Samatta, na ule mtaa tutaenda kufungua kabla hawajaenda katika mashindano ya AFCON.
Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.